Jamani, oya, mzigo unaanza kuvurugu. Yaani mwamba anakimbia ovyo ovyo, anaelekea wapi? Ni katika duka la madawa, anaenda kufuata dawa hapo. Upande wa pili kuna bidada anahangaika kama jamani, dawa zangu ziko wapi? Huyu bidada ni kwamba ana ugonjwa wa pumu. Yaani hapo alipo amechanganyikiwa. Iko wapi jamani, iko wapi? Hapa nje ya nyumba ni kwamba ni cheleko cheleko jamani. Yuko wapi mwali atoke basi? Mwanangu anamsubiria, si unajua tena. Oya, ni kwamba kuna yani siku leo ni siku ya ndoa. Usijali, usijali, anatoka. Sio ndio anajiandaa andaa. Kamuite mwanao, unaenda kamuite mwanao. Basi maza akaenda kumuita pale. Oya, huko tukona mwamba anaingia shwa. Oya, kama Michael Jackson vile. Oya, nitoe mazaga basi. Haraka haraka. Oya, mbona hujalipa hela vipi? Oya? Ah, jamani. Haya, okay. 07 ngapi ngapi? Nitajie namba yako haraka haraka, nina haraka mimi, kuna mgonjwa huko. Huyu mwamba ni kwamba ni nani na yule bidada ni nani? Tutajua tuko mbele, lakini katika huku bidada bado anahangaika hapa. Jamani, kiko wapi? Kiko wapi? Na utambue kwamba mazake ametumwa kufanyeje? Kumuita hapo nje, kuna wakwe hapo. Aliitwa pale, Lucy, hebu njoo. Basi Lucy ikabidi atoke. Mwanangu, mwanangu. Kuna cheleko cheleko, unajua tena, lakini uweze mimi hali ilichange pale pale. Ghafla akaanguka pale. Jamani, yani cheleko cheleko imekuwa kilio kilio. Mwamba naye ndo anaingia hapa. Kumbe mwamba pamoja na bidada basi ni kwamba wanajuana. Dawa hii hapa. Basi akampatia pale. Ni kwamba bidada yani ana kifaa chake maalum, wale wenye ugonjwa wa pumu huwa wanavitumiaga hivi, akizidiwa kwa hiyo anavuta, yani mambo yanakuwa shikopa. Bidada amechanganyikiwa. Kuna raia alianza kupiga picha. Ah, wewe unapiga picha nini wewe? Lakini nini, kwani tatizo nini? Wewe hairuhusu kupiga picha, matatizo wenzako unaanza kuwachekelea. Hamna, mume wake ameruhusu. Mume wake. Ah, jamani, samanini samanini. Ni kwamba mshikaji, yani huyu muoaji mume alikuwa akisema kwamba jamani, hii hali nimeshaizoea kwa mpenzi wangu, lakini wewe anayepiga picha huyu. Wewe wazazi wamekataa kabisa kwamba vipi? Hamna wazazi, msijali. Wewe hata kupiga picha basi. Ni kwamba pamechanganya hapo mshikaji, eti amwambie bidada hawezi kumpiga picha mke wake. Yani kama content creator fulani hivi, yani anachukua kwa ushahidi, si unajua tena. Lakini kitendo mshikaji akipende anaona kama vile mgaigai huyu. Wewe azima kamera hiyo kuna deki zako. Jamani msijali. Ni kwamba mshikaji mkarimu kinoma noma, alisema kwamba mimi nampenda hivi hivi. Jamani nimeshamzoea. Lakini wazazi wanaona kama jao hivi. Basi kitime fulani umetoka hapa. Huyu mshikaji ni kwamba ni mdogo wa bidada. Anaitwa nani mshikaji? Ni kwamba anaitwa Ebuka. Alikuwa akimwambia kwamba nimekimbia. Hadi watu walikuwa wananishangaa tu. Napata tu dawa. Kwani ulishindwa kuwa na kumbukumbu? Amna mdogo wangu ni sahau. Ni kwamba alikuwa akimkumbusha kwamba kwani ulisahau? Yaani unajua kabisa siku muhimu mwenyewe ndio hii hapa, afu kasahau. Bahati mbaya mdogo wangu, lakini nashukuru wao jamani. Umeniuzi. Afu kuna mshenzi yule alikuwa anarekodi. Nani huyo? Hivi vimeshapita, si unajua tena kawaida, oya oya tu mdogo wangu potezea. Sijapenda sana. Ni kwamba mshikaji hajapenda ile tabia kurekodi rekodi. Alafu anasema kwamba oya yule mpenzi wako yule kama jau hivi. Vipi? Subiri kwanza, subiri. Akaanza kuongea naye pale. Vipi kuhusiana na swala lako kuja town kule? Nitakuja. Ni kwamba mshikaji anataka ende mjini kujitafuta, kwa hiyo akaambiwa na dadake, kwani usifikie nyumbani kwangu itakuwa fresh sana. Sema ndio hivyo, lakini Shems unajua gaigai kukaa kwa shemeji inakuwa kama vile ametoa wote. Si unajua tena inakuwa ni jau hivi. Mambo fulani kwanza kupangiwa pangiwa, mna usijali. Mimi naona kani ugaigai. Akaja pale Shem kama Shem wa dunia. Jamani mume wangu, jamani, mume wangu, mdogo wangu anataka aje mjini. Kwa hiyo nimwambie kwamba afikie nyumbani pale, si fresh tu. Unaonaje hilo swala? Mbona kawaida unyama. Tena unyama sana. Shem. Unyama. Okay. Jamani guys, shemeji atakuja nyumbani kwangu, kwa hiyo nitakuwa nikimlea. Mambo kaona mbona jawe akateleza pale. Jamani apende kurekodiwa. Ni kwamba mshikaji mzee wa content bana. Basi bana, usiamini wiki moja imekatika, ni town mjini na maanisha. Yaani mshikaji amekuja hapa nani? Ebuka. Ni kwamba amekuja kujitafuta nini, kwa hiyo amfikia wapi? Kwa sister yake kama kawa. Shemeji habari. Okay, vipi, karibu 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 sana. Basi stories hapa na pa. Jamani guys, niliwaambia kwamba shemu atakuja. Haya, huyu hapa, tazameni, namlea. Yaani mimi nina maisha mazuri, naishi vizuri na mke wangu pamoja na shemeji yangu. Jamani acha. Shemeji. Hivi nikuulize swali, ni vipi? Ni content creator huyo au ni vipi? Amna, anachukua tu na ile unajua tena. Oh, hadi dada yashinda kueleza pale. Mwamba toa macho pale. Usijali, usijali. Usijali Ebuka. Shemu ni mzee wa content. Yaani yeye na content naye. Ni wiki moja imekatika, ni Jumapili fulani hivi tunamuona Lucy pamoja na huyu Dingi. Ni kwamba hapa ni kanisani katika ofisi ya nani? Ya pasta. Pasta alikuwa akimsisitiza kwamba unajua nini? Yaani ndoa yenu iwe imara hivyo hivyo, msije kuachana. Nikwambie tu kweli binti yangu, umempata kijana Patrick, ni kijana ambaye mstaarabu hapa kanisani. Hakika nimefurahi sana. Na unapoonekana tu wewe, unaonekana ni binti ambaye umelelewa katika maadili mazuri. Yaani kuwa na mienendo mpendeze Mungu kijana wangu, binti yangu, kuwa hivyo hivyo. Yaani unapoonekana hivyo na rohoni uwe hivyo hivyo. Sawa baba, na maombi akapigwa pale. Basi ni siku nyingine hapa tunamuona Patrick ametulizana pamoja na nani? Lucy alikuwa akijiandaa hapa, anataka elekee sokoni. Akamwambia mpenzi, mpenzi tafadhali jamani nisikilize. Yupo busy na simu.
Ni kwamba Lucy alikuwa anahitaji kifaa chake cha kupumulia hicho pumu ikimtinga, lakini mwamba yeye yuko bize. Jamani, mpenzi Patrick yuko bize kinoma. Jamani, nirushie basi hata tafadhali. Mwamba yuko bize. Niko bize na mambo yangu. Basi akachukua pale, yani kiunyonge akamtupia tu, shika hicho hapo. Msumbufu sana. Bidada anashangaa, vipi mpenzi? Yaani mbona unakuwa hivyo sasa? Tatizo nini? Nimekwambia niko busy hapa. Kuna kazi nafanya, nimekwambia kuna kazi nafanya. Kwa hiyo mtu anapokuambia kwamba kuna kazi anafanya, unashindwa kuelewa. Unataka mpaka akwambieje? Akwambieje? Bidada anashangaa tu kwamba ni vipi huyu mtu? Mbona yani kama hasira nyingi? Basi ajichukulia mwenyewe pale kwa sababu mwamba amekataa aliteleza pale. Basi ni kwamba siku kadri zinavyozidi kukatika, mateso kama yote analia tu hapa. Oya, huzuni kama yote, amekuja mdogo wake. Vipi? Amwelewelewi kwamba dada ni vipi ni vipi, mpira ndio unaokuliza, mbona sikuelewi dada, kulikoni? Naangalia si kuna mtu aliteleza vibaya pale, ndio maana na huzuni hapa, si unajua tena ni ameniumiza. Dada acha utani, sema tu kweli, wewe unapitia wakati gani humu ndani? Yaani unateseka au ni vipi? Hamna, siteseki. Kwa nini kuangalia mpira ni kuteseka? Hamna, niambie ukweli dadangu, mimi naona kwa macho yangu mawili haya na kuona kabisa unafokewa, unanyanyaswa, na kuona kwa macho yangu mawili kabisa, mimi sio kichaa. Niambie ukweli, sema tu ukweli dadangu, ukweli umweka mtu wazi, umweka mtu huru. Niambie tu ukweli mdogo wako, nijue kwamba unateseka au ni vipi. Wewe utakaje tu unateseka afu unakaa kimya kimya, tutakuja tukute umekauka tu wewe. Niambie tu ukweli dadangu, mimi ndo kijana wako pendwa. Dada kabidi aondoke tu pale kwa sababu halisi ugaigai. Haya, shauri yako, mimi nimeshakwambia, lakini haya endelea kukaa kimya hivyo hivyo. Oya, sio poa, ni kweli kinoma noma. Yaani bila kwa sasa anafahamika huyo. Huyu bila amemzuia akasema, jamani, yani kiukweli mume wako anakupenda, pole sana dadangu, najua unateseka sana kwenye ugonjwa, yani kwenye huo ugonjwa ulionao. Kawaida, si unajua tena. Ni kwamba yani kila mtu anajua kwa sasa posti zimesambaa ovyo ovyo. Jamani huyu dada. Oya, Patrick sio poa, ni noma. Yani kila sehemu. Basi huko skani ametulizana nini? Messages zinaingia kibao, maoni kibao. Jamani huyu mkaka una roho nzuri. Jamani Mungu akubariki sana. Yani upendo wenu udumu hivyo hivyo. Mwamba anacheka tu hehe. Kweli kweli. Sebuleni ilikuwa imetulizana Lucy hapa pamoja na rafiki yake. Rafiki yake ni kwamba anaitwa nani? Anaitwa Tina. Lakini kwamba mshikaji alikuja hapa ebuka. Jamani, tazama sister Lucy, angalia video hii. Video tazama mwenyewe. Mbona kawaida tu, kwani tatizo nini? Angalia hii video. Unaona ni sahihi? Mbona sahihi tu. Kama unakumbuka ile siku ambayo bidada alikuwa ameanguka, alivyokuwa akiweza kusaidiwa pale, kuna lile alikuwa akirekodi. Sasa hii ndio video ambayo ilikuwa ikirekodiwa. Imesambaa mtandaoni huko ovyo ovyo. Anaonyesha kwamba tazama, aliyeposti ni mume wako. Kweli kitu kinajaa hiki, kinaingia akilini. Lakini anasema kwamba oya oya tu, mbona safi. Tina mwenyewe aliona mbona kama ni jau hivi, mbona kama vile sio sahihi kabisa. Lakini Lucy anaona mpenzi wake amefanya jambo sahihi, kwa sababu kuna watu ambao wanawanyanyapaa watu wenye pumu, wanaona kama vile hawafai. Kwa hiyo itakuwa kama fundisho fulani hivi kuwafanya waanze kuwapenda, wasiwanyanyapae. Lakini mdogo wake akasema haiwezekani kabisa. Amekataa hilo swala, yani amelipinga. Basi bana, siku nyingine hapa, jamani mume wangu, mke wangu vipi? Hilo shati vipi? Nani amekupa? Shati ni kwamba bidhaa akasema nimevaa kwa sababu nilikuwa nafua ndio maana nikavaa, nimefua nguo zote. Kwa hiyo ndio uvae shati langu. Nani amekuruhusu uvae? Nani amekwambia uvae? Jamani mume wangu. Yeye anasema kwamba mume wangu nimevaa kwa sababu nimefua zote, lakini mwamba anasemaje? Vua hili shati nalipenda kuliko mashati yote. Yaani vua sasa hivi. Nakupa dakika mbili. Kavue, nenda. Unashangaa nini? Nyanyuka na ukavue. Unaniuzi wewe. Jamani mume wangu, hakuna cha mume wangu, nenda kavue tu hapo. Mwamba ni mkauzu, kaksi kinoma noma. Kavue. Oe, huwezi amini, akaenda kuvua pale. Basi ni siku nyingine hapa, kuna mtaalamu fulani hivi wa saikolojia, masuala ya saikolojia nini na ushauri hapa na pale. Alikuwa akimshauri Lucy kwa sababu kitu ambacho anakipitia hicho ni kitu ambacho kinaweza kumfanya kwa namna moja ama nyingine akaingia katika matatizo. Bila kumshauri yeye anaweza kuchukua maamuzi magumu. Kwa hiyo alikuwa akimpa ushauri, na kwa sababu Lucy amekuja hapo kwa ajili ya kuweza kushauriwa, kuweka sawa, akaanza kupewa ushauri. Lakini Lucy ni kwamba ana mawazo hapo, huzuni kama yote. Jamani, ananitesa sana ule mshenzi. Jamani, sio nifanyeje? Lakini mwamba amekuwa akimshauri mara nyingi sana, amekuwa akimpa ushauri kwamba fanya hivi, fanya hivi, usijali, kila kitu kitakuwa sawa. Lakini Lucy hapo alipo ni kwamba ni anakaribia kuchoka kabisa, ndoa yake ni ameichoka. Mwamba anamnyanyasa, anamtesa. Yaani kwa watu wanajionyesha kwamba anampenda, anajirekodi kwamba anampenda mke wangu, lakini live live anamnyanyasa, yani manyanyaso yamezidi. Kwa hiyo Lucy alikuwa anaeleza kwamba nateswa sana. Mwamba anamwambiaje? Usijali. Huyu mshikaji anaitwa nani? Mshikaji anaitwa Uche. Kama nilivyokuambia hapo awali kwamba huyu ni mtaalamu wa mambo ya saikolojia. Kwa hiyo nadhani mpaka hapo umeshamtambua. Basi bana, siku zimekatika na ni kwamba harusi yao imekaribia, kwa sababu hawajafanya harusi bado. Jamani, shela la wapi? India, Japani, Korea. Tuone kama Brazil litafaa hivi. Alafu uende kwa uvae suti gani? Tuone Korea au wapi? Korea inakuwa suti fulani kali hivi. Au unasemaje mume wangu? Au unasemaje?
Mwamba yupo busy na simu tu ni unanikata simu jamani. Nipo napangilia content jamani, mume wangu, mambo ya ndoa tunapanga harusi. Wa harusi gani wewe? Harusi nini? Unanikata simu. Nimekwambia naandaa content hapa ya kwenda nao mjini, ya kuchomoka kabisa, ya kutoboa. Alafu unanikata simu. Jamani, naandaa content hapa. Nataka ni post kitu TikTok hapo. Jamani mume wangu, tulia, usinikate simu. Tulizana tena, kaa kimya. Nitakuvunja vimiguu hivyo. Kaa kimya kabisa. Mwamba anafika hapa. Mke wangu unaniuzi unavyotaja bei ndogo ndogo. Mashela 200,000 kweli? Ndiko unaniuzi. Ni zamani vitu kama hivyo. Ndiko kitu cha gharama. Alizuga tu pale. Mlango umegongwa, basi mwamba ikabidi afanyeje? Aende kufungua pale. Mwamba amezuga tu hapa mshikaji ambaye anaitwa Patrick kwamba sijui nini, kumbe kaongo. Oya, umeingia kina nani? Wazazi wa Ebuka pamoja na nani? Na Lucy. Oya, jamani mama, mamangu mpendwa jamani, mamkwe. Baba mkwe, heshima kwako, heshima kwako. Kijana msalabu sana. Oya, Ebuka aliwatazama tu. Hamna noma. Karibu sana babangu, mamangu karibu sana. Mkangu nampenda huyu. Sawa. Jamani karibuni wazazi wangu wapendwa jamani. Jamani Ebuka, watu ndo kanipakulia chakula, wewe ndo kapakua chakula. Jamani. Baba mkwe, mama mkwe. Jamani kijana, mama mkwe kikweli inaniuma sana nikimwona Lucy akiwa na wakati mgumu, inaniuma mimi kama kijana wenu. Kikweli nafanya juu chini ili awe sawa. Nampenda sana jamani, tena nampenda sana. Bora nife mimi kuliko yeye. Oya, Ebuka alikuja akasikilizia tu hapa. Huyu kijana ni yeye kweli. Jamani nampenda sana Lucy. Muda wa msosi sasa. Ebuka ndipo akaanza kulopoka pale pale. Hakutaka kukwepesha kabisa. Jamani, jamani, mama baba, msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Kuna mtu anateseka humu ndani. Yeye anateseka kinoma noma. Yupo hapa pale lakini simsemi. Lucy akaona mbona kama jawi. Akamkonyeza pale, wewe vipi wewe? Mbona nikonyeza sasa? Mbona sonda sonda unaanza kuniminyaminya? Niseme tu kweli baba. Kama nilivyoambia kwamba msema kweli, msema kweli nini? Tule chakula muda wa kula haina kelele. Na Lucy unasemaje? Unataka unikataze nini? Na mimi nasema ukweli bana. Huyu ni ukweli, anateseka huyu. Wanamtesa. Anateseka, anapigwa kama ng'ombe. Yaani kuna muda anashindwa hata kupumua. Wewe sema au nadanganya. Anateseka huyu, anashindwa kuambia tu. Namwambia awambie, anajidai na kaza kaza. Atakufa huyu mwanenu, anateseka kinoma noma. Anapigwa na kokotwa. Muda mwingine anamshutisha pale. Mimi namwangalia tu. Namwambia kwamba acha kama unaondoka. Anaondoka wapi? Unataka unamshauri, unataka kwanza kumshauri aondoke? Wewe mshenzi nini? Wewe. Wewe acha wivu, mpumbavu nini wewe? Nitakuwa wewe. Mwamba kabaka nitamaki tu pale. Huo ni wivu. Matumizi mabaya ya sabuni kufulia nguo, kufulia nguo sio matumizi mengine. Kijana wewe wa ovyo sana. Mwache dadako apumue. Mwache dadako enjoy. Lakini mama baba, sikilizeni. Anateseka huyu. Huyu anateseka. Aha, wewe ndo unateseka. Alafu uondoke nyumba ya watu wewe. Umekalishwa tu hapa, unalelewa. Na umeolewa ni? Umeolewa na dadako. Yaani wewe dadako wote mmeolewa. Mshenzi kweli. Mwamba kaona lakini mimi nimwambie kweli. Mwambie mamako, mwambie babako kwamba unateseka. Lucy, siteseki, mimi siteseki, niko fresh tu. Lakini Ebuka, lakini usiondoke. Mwamba akazila pale. Jamani Ebuka vipi tena? Amezila chakula. Kumbe yupo nacho. Nikajua amekizila. Jamani, mimi yani naambia kweli hapo mnabishabisha. Nimeshaongea mimi anateseka huyu. Nasemaje? Yaani kuna siku mtakuja mkuta amekauka pale. Mimi sitakuwa na neno mimi. Oya, sio poa, akateleza pale. Lucy akabaki tu anatafakari pale. Da, sijui niwaambie, sijui nisiwaambie, lakini kweli nateseka. Sasa ni vipi? Basi kulofuata malavidavi kama yote. Hey, mwamba na mahaba huyo. Kuchi kuchi hotae. Oya, mama na baba wanatazama tu pale, Maki Lucy na Baki Lucy. Hey, jamani huyu kijana ni mzuri, anampenda mtoto wetu. Oya, wanalishana nini? Maba ni kama yote. Mwamba anazuga bado kuona nini? Bado kuona wazazi wa kina Lucy. Yaani wazazi wa Lucy bado kufika tu hapa. Mawengi kama yote, mwamba anazuga. Hey, jamani wanapendana watoto hawa. Siku iliyofuata hivyo hivyo, maba ni kama yote. Wametulizana hapa malavidavi. Oya, Ebuka amekuja hapa. Alitamaki kwanza. Ni vipi ni vipi? Ebuka, angalia tunavyo enjoy. Akuamini. Ni kweli ni hawa. Sijui waonaga tangu nimefika humu. Siku ya leo alikuwa akichukua content fulani hivi, yani kakuongea kwamba jamani tazameni kwamba wazazi wameshaondoka, wazazi wa Lucy hapo. Jamani. Sorry. Si unajua bado huyu ni mgonjwa bidada, kwa hiyo yani hali kama hii ni kawaida kwa upande wake. Basi jiweka sawa pale. Yani yote kuonyesha watu kwamba wanapendana walaia, yani wapo malavidavi kama yote, kapo nzuri. Yani kifua kinabana pale, mwili yani anashindwa ni kabisa kuwa huru. Samani. Basi atumie dawa yake ile, yani kama kawaida arudi kwenye ufiti. Okay, twenzao. Clip inaendelea kuchukuliwa hapo kwa ajili ya kufanyaje? Kuposti TikTok. Jamani, oya, angalieni mke wangu, tuna enjoy, tunapendana sana. Jamani, ananipenda sana, ninampenda Patrick, naye ananipenda. Yani in short, alikuwa ametingwa pale. Vipi kulikoni? Vipi tena? Huku nje tunamuona Ebuka ni kwamba alikuwa na mshikaji wake, kwa hiyo wakagana pale. Hakuna noma mshikaji wangu. Basi akafanyeje? Ikabidi afunge geti pale ile ingie ndani. Lakini kuna sauti aisikia.
Kulikoni? Kitu gani? Dada yake anapigiwa kelele, mshenzi wewe, umeshaharibu clip ngapi mpaka sasa? Yaani tunapoteza muda. Lakini jamani, samani, si unajua mimi mgonjwa jamani. Samani wapi? Mshenzi wewe. Alafu na kidogo chako kile, mablichi kama mkongo, kipumbavu kile, kitaondoka hapa. Nasemaje? Shoot clip kama hutaki unaondoka. Jamani mpenzi, kulikoni? Sio kulikoni, unaniharibia clip. Muda wote napoteza muda. Yaani napoteza muda kwa ajili yako mshenzi wewe. Hebu ikabidi afanyeje? Ikabidi aingie pale. Haya, basi shoot wenyewe makamoto anachekelea tu hapo. Jamani, uhakika. Dada Lucy, samani kidogo. Nini tuna shoot, usubiri kwanza. Nakuomba tafadhali. Jamani, kama mnavyoona mdogo wake Lucy huyu hapa, yani shemeji yangu namlea huyu. Mwamba kateleza pale. Hapendi content naye huyu. Basi ametoka nje, amepigia wazazi wake kwamba baba anateseka sana huku dada. Yaani dada anateseka kinoma noma. Anashutishwa klipu kwa kelele kama zote kwamba tazameni ninavyowalea. Ni aibu tu, anamwaibisha sana dadangu huyu. Anamwaibisha. Hapo ana ajali kabisa kwamba dada ni mgonjwa, dada anamuelekeza, anampigia kelele. Yaani huyu mkwe ni mwongo tu, alikuwa anawazuga. Mlikuja tu akaanza kuwazuga. Vipi wewe na kichwa hicho kama mpaka unga afu kitoto wewe? Inatakiwa uweze kuondoka, waachie watu wa enjoy. Acha watu wa enjoy na ndoa yao wewe vipi? Wale saba za mwanzo. Mama, lakini ni kweli ninachowaambia, waache mshenzi nini wewe? Lakini mimi naongea ukweli. Mtakuja mkuta amekauka humu. Nimewambia acha waache wa enjoy ndoa yao, waache wafurahie ndoa wewe mshenzi nini wewe? Wazazi walishia tu kumshambulia pale. Basi ni siku nyingine hapa tunakutana na bidada Lucy sehemu hapa pamoja na nani? Na huyu mshikaji ambaye anaitwa Uche ambaye ni mwana nini? Mwana saikolojia. Basi amemtoa sehemu hapo kumweka sawa, yani kumfanya a fresh mind kwa sababu matatizo ni mengi, hasira ni nyingi. Akamwambia kwamba vuta pumzi, tulizana, usijali. Yani kula ganzi, apiga kelele. Alipiga kelele pale. Jamani! Yote ni kutoa machungu, alipiga kelele za kutosha, ukunga wa kutosha. Yote ni kumweka sawa kwa sababu kwa muda mrefu amekaa na majonzi, uchungu, hasira. Kwa hiyo inatakiwa aweze kuzitoa hapa sehemu ambayo hakuna raia. Alipiga kelele za kutosha pale, akaambiwa unajisikiaje hapo? Baada ya kumaliza akasema najisikia vizuri, at least hapa niko fresh. Basi mshikaji akasema sawa, ndivyo inavyotakiwa hivyo. Inatakiwa unatoa machungu yote, mwili hata nafsi yenyewe roho inapumzika na tulia. Hatakiwa uonekana hasira tu. Kweli asante, nashukuru. Usijali, nipo kwa ajili yako, sio kwa ajili yako tu, bali kwa ajili yako pamoja na ndoa yako. Yaani kila kitu kitakaa sawa. Okay, malizia kelele ya mwisho basi. Lakini pumzi likata pale. Vipi, tatizo nini? Bila ni kwamba alikuwa amesahau kifaa kake. Mwamba akafanyaje? Akampatia ambako alikuwa nako, akavuta pale, yani mambo yakawa fresh. Ni dawa hiyo, kama unavyojua huyu dada ana ugonjwa wa pumu na kakidude kenyewe alikuwa amekasahau. Kwa hiyo mshikaji amemkomboa kinoma noma. Alishukuru pale, asante sana, na kisha akapiga kelele za kutosha, uweze mini. Na kitime fulani hapa simu zimekolea, ni kwamba watu wawili mawasiliano kwa sasa yamenoga, ni hapa na pale nini, kujuliana hali. Bila ni kwamba anafurahi akiongea na mshikaji ambaye anaitwa Uche, ana enjoy. Oh, sio poa. Siku nyingine hapa ni kwamba pasta anachekelea. Jamani nyie, yani kikweli mnavutia sana. Wewe kijana una akili sana mtandaoni huko. Watu nadhani wewe mwenyewe unashuhudia comment. Watu wanakuambia kabisa unafanya kitu kizuri sana. Hakuna mtu ambaye ashafanya hivyo. Vijana wengi wanapenda mabinti ambao wako yani hawana tatizo lolote ile. Ndio wanaopenda, wanapenda vya kung'aa, ila vya masizi hawavitaki. Kwa hiyo wewe umempata huyu hapa, tabia zake umezibeba kama zilivyo. Ni jambo jema sana. Basi ni kwamba pasta ana enjoy, anasema kweli wewe ndio kijana wewe. Yaani kijana unayetegemewa na kanisa zima. Kweli pasta, si unajua tena. Lakini Lucy anakijua cha anakipata yeye hapo. Kweli pasta, si unajua inatakiwa uwe hivyo, yani unakuwa na moyo mzuri. Basi walipiga na maombi pale, ablakadabla katika jina la Yesu. Wote tuseme amen. Amen. Siku nyingine hapa Lucy ametulizana, ni kwamba hii siku ni birthday ya Lucy, ndio siku ambayo alizaliwa. Kwa hiyo ametulizana na rafiki yake hapa, stories hapa na pale, na ni kwamba rafiki yake alijua kwamba mpenzi wa Lucy amesahau na amepuuzia kuhusiana na hili swala la nini la birthday ya Lucy. Kwa hiyo akasema kwamba vipi, kwa maana hiyo haoni mbona kumepoa tu, nyumba imepoa kama vile kuna sherehe. Vipi? Akaingia nani? Ameingia Patrick hapo. Oh mpenzi jamani, wao. Jamani vipi mambo? Upo shega? Niko shega. Vipi hakuna hata kinywaji hapa? Niko sawa tu, hakuna noma. Sitaki tu kinywaji, niko sawa. Hamna. Haiwezekani kabisa. Alafu leo si birthday yako na zawadi yako. Jamani kweli mpenzi. Usijali nitakuandalia tu. Yaani nimekuandalia kitu special nitakupatia tu. Oya, mmechangamka humo. Ni kwamba mwomba akafanyaje? Patrick akatuma buga pale milioni 1. Jamani mpenzi, asante sana, asante. Akamkumbatia pale. Jamani, tazameni mkaka jamani, Patrick mnayemjua mwenyewe. Yaani ni mzuri mstaarabu jamani, shemu wa dunia huyu jamani, tazameni jamani. Shangwe kama lote yani. Jamani humu tu. Jamani Mungu, asante sana jamani. Nashukuru sana. Usijali, usijali. Nakuja, usijali, msijali. Sawa. Basi umetulizana hapa jamani, kweli una mume. Jamani, kwanza nachelewa shosti, kwanza niwahi kwanza nyumbani jamani. Bye shosti. Ikabidi amtoe rafiki yake pale kwa sababu kuna sehemu anataka aelekee. Sawa shosti, bye.
Time fulani hapa, yani muda kidogo kama dakika 5, mwamba anatimba hapa. Wako wapi hao? Kumbe alienda kufuata maji, anashangaa yeye hawapo. Amekuja nani? Lucy, baada ya kutoka kumsindikiza rafiki yake. Jamani mpenzi, asante sana jamani. Nashukuru. Jamani, jamani mpenzi. Sijali, sijali, kawaida. Jamani asante. Lucy sikiliza, sikiliza. Hata kaondoka akazuiliwa pale. Si nimekupatia, kuna hela nimekutumia. Ndio, milioni 1. Okay, kuna hela nyingine nakutumia hapa. Kweli? Basi kaangalie pale. Shingapi ambayo inakuja humu? Akatazama kwa simu pale kwa sababu mshikaji anamtumia. Hakuamini. Milioni 2, milioni 2. Mbili kivipi? Jamani umenitumia milioni 2. Asante. Sio mbili, sikiliza. Milioni 3 kwa sababu na ile pale milioni 1 ambayo nimekupatia imekuwa si 3. Kwa ni kweli. Fanya hivi. Hiyo hapo maana yake utabalance kwenye kodi, kwenye maji na kila kitu kuhusiana na chakula. Kivipi sasa? Ni kwamba mshikaji ampigie hesabu hadi ile ambayo nilimpatia kwamba ni zawadi. Ni kwamba ilikuwa ni uongo tu matango poli kwa sababu alikuwa na rafiki yake hapo. Unachukua unahisi kama sina akili. Nikupatie ile kwa sababu tu ya kubalance mambo ambayo yanaendelea humu ndani, imekwisha, imeisha. Unahisi nikupatie milioni 1 kweli? Una akili jamani mpenzi, lakini si ulinizawadia. Zawadia wapi? Naye kuzawadia. Sio poa, matango poli. Basi ni kwamba wiki imekatika, mwamba ametulizana hapa. Kuna bidhaa alimzuia kwa sababu huyu bidhaa ni rafiki wa nani? Wa Lucy. Umetoka wapi? Basi bidhaa ametoka kupasha pasha kufanya mazoezi. Akamuuliza kwamba Lucy jana alikuwa kwako? Lucy jana hakuja kwangu. Hata hivyo jana mimi sikuwepo. Nilikuwa nimesafiri ndo nimerudi leo. Okay sawa. Ni kwa sababu gani? Lucy jana alichelewa kurudi nyumbani. Kwa hiyo akajiuliza kwamba alikuwa wapi huyu? Alikuwa wapi? Basi huko nyumbani. Hey guys, tap tap screen jamani. Tap tap. Jamani msitoke, msitoke. Mtandao unazingua tu dakika ngapi tunaweka sawa. Narudi sasa hivi, msijali, msijali, msitoke jamani, msitoke tafadhali. Dada yupo busy tu ana chat chat hapo. Dadangu tafadhali. Nakuomba, naomba uniazime wifi yako kwa sababu mimi bando linaelekea kukata hili. Tafadhali msitoke jamani, naombeni msitoke. Wewe unahangaika na nini? Si unajua ndio mashabiki zangu hawa. Kwa hiyo naomba niazime wifi yako. Niazime dadangu. Jamani msitoke, endeni kutap tap screen jamani. Naombeni please. Wewe tuma gift wewe. Akakimbia pale. Unaenda wapi? Mwamba anafuata wifi pale dada yake. Jamani mume wangu. Mwamba ametimba na hasira hapa. Patrick ana hasira, mshenzi. Kumbe jana ulikuwa kwa mshenzi mshenzi. Si nikukataza kwenda kwa ule, sijui Uche, sijui mshenzi mshenzi. Atatushauri nini? Kuhusu ndoa yetu tunajua sisi wenyewe. Wewe unapata ushauri wa nini? Kwa hiyo ulizingiza kwa rafiki yako, lakini hakuwa kwa rafiki yako. Ni kwamba alikatazwa kwenda kwa nani? Kwa Uche, ila yeye alikuwa anaenda. Jamani mume wangu, ndoa yetu inatakiwa iweze kubadilika. Inatakiwa ubadilike, uache hiyo tabia. Tabia gani? Yaani mimi nitakiwa, yaani ninachokwambia ndicho ukifanye. Nikwambia muda ni kurekodi, inatakiwa turekodi. Kwa hiyo ambacho hutaki ni nini? Muda wa kurekodi inatakiwa turekodi. Kila kitu ambacho nakwambia inatakiwa uweze kufanya. Jamani mume wangu, lakini hii imekuwa ni imechoka, hii imenichosha sasa mimi mwenyewe nimechoka. Kwani unaniaibisha sana. Sipendi kitu ambacho nakifanya, sema tu basi na sema tu post unanizalisha. Alipigwa kofi pale. Na kuzalisha mshenzi wewe. Mbwa takataka wewe. Mdogo wake ametimba hapa. Kulikoni? Hebu kalishangaa. Dadangu mimi ndio unanipigia. Alichotwa pale kudadeki zako. Alianza kumpiga pale mangumi. Kwanza nikachukua panga mshenzi. Mwamba alikimbia pale. Piu. Ameenda wapi huyu? Amekimbilia wapi huyu? Mshenzi huyu. Yaani leo namtusha ile sefuria ili kudadeki zake. Mwamba kumbe alikuja chumbani hapa. Jamani, jamani. Yaani kapiga 911 pale. Jamani, maafisa jamani, mafande, nimevamiwa. Jamani, napigwa kwa nyumba yangu na watu ambao siwajui mimi. Wamenivamia, wamenipiga jicho, wamenilitawanyisha na mbavu zinauma tu hapa. Jamani, nashindwa kutembea. Jamani, njoni, njoni mniokoe. Saa hizi, sasa hivi, yani ninavyoambia sasa hivi ndio mje jamani, nateseka. Jamani, mwache jamani. Mwamba ametoka hapa. Nini? Unachimba mkwala mimi? Mwache anipige sasa aone nguvu ya sheria. Unachimba na mkwala? Unachimba na mkwala. Yaani wenyewe wote washenzi ndio mweze kuondoka. Alikopa sufuria pale kula dei. Wote chini ya ulinzi, wameingia mafande. Ni huyu. Jamani mwacheni, mwacheni mdogo wangu ana kosa lolote ile. Oye, amekuja nani? Amekuja hapa Uche. Jamani mafande, tafadhalini. Ni kwamba amekuja na nini? Na ushahidi. Tambua kwamba muda ule alikuwa live, yani Ebuka alikuwa yupo live. Kwa hiyo kwa sababu Uche alikuwa akifuatilia live ya Ebuka, kwa hiyo alichukua ushahidi wote. Na hapo ni kwamba kibao kikamgeukia nani? Kikamgeukia Patrick. Yeye ndo mwenye hatia hapo. Kwa sababu gani? Ni mnyanyasaji wa kijinsia. Kwa akasemaje? Yani wewe ndo umeisha. Jamani asante sana Uche. Lazima nipike nile ndo niondoke kwenye kinyumba chake. Mshikaji Ebuka hana utani hata kidogo. Ni mwezi mmoja umekatika kwa kina Ebuka hapa pamoja na nani? Na Lucy, yani kwao hapa. Vuta siku ya leo usije ukaanguka mbele za watu. Mdogo wangu. Uhakika si unajua tena sijakatokea kutokea. Sawa dada, unikumbukage saa. Ukiwa kwako unihitaji nije kula. Jamani, pigeni pigeni. Jamani, nitakuwa mnakuwa na furaha. Hii sio kwamba ni msiba huu jamani. Kuleni, kuleni na kusasa. Uhakika, uhakika mote. Jamani, chakula chenye mbona kama manyachungwa au sio mapela. Harusi mbona kama vile ni jaujau. Basi bidada akasalimia wakwe pale, furaha kama yote jamani. Dada yangu huyo. Basi mwamba mwenyewe ni nani? Ni Uche, akakumbatia dodo lake pale. Ile kuchomoa simu anataka fanya Wewe ni wa content au unataka kuanza kurekodi au? Hamna, nataka mimi sio kwamba ni wa content. Content ni si ndio yule yule. Mimi sina tabia zile. Nataka nikupatie hela, nipatie account namba yako, nikutumie maokoto. Mwamba kusikia hivyo akasema hey, unyama kama wote. Nikwambie tu kwamba Lucy naye akaolewa, mambo shega, yani biliani kama lote, chakula kilipikwa mapilau. Kumbe sio pilau, ni mapela, walikula mapela pale, hata kama ni tamaduni, lakini ndio walikuwa watulishe mapela kule kwenye harusi. Ilikuwa noma. Nikwambie tu kwamba yani huu ndio mwisho wa dili letu ambayo tumeanza nalo tangu mwanzo, wakati hapa tunalifunga kwa design kama hii hapa. Asante sana kwa nami kuanzia mwanzo mpaka wakati hapa ambao tunafunga. Mimi ni yule yule DJ Dragon the Voice of Fire. Usahau kusubscribe, like na kucomment.